Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mashindano haya kuna sababu kama tatu. Sababu ya kwanza ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio ambayo imeniweka mimi madarakani kama mbunge. Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kuendeleza michezo ni moja kati ya malengo ambayo chama kimejiwekea, na sisi kama watekelezaji wa ilani hiyo ni wajibu wetu kubuni namna nzuri ya kuanzisha michezo mbalimbali ili kuweza kuleta tija kwa wananchi wetu. Lakini jambo la pili linalotufanya tuanzishe michezo ni kuibua vipaji, kwa sababu michezo ni ajira. Michezo ni ajira, na kwa kiwango cha vijana wanavyocheza na wanavyoonyesha ni kwamba upo uwezekano kati ya hawa vijana wakajitokeza vijana kadhaa ambao watapata ajira kupitia michezo. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi ni wajibu wangu kuibua vipaji kutoka kwa vijana ambao ninawaongoza katika jimbo langu. Lakini jambo la tatu, michezo ni afya, michezo ni urafiki, michezo ni ushirikiano. Kwa kupitia michezo inasaidia sana vijana kuwa pamoja kwa namna iliyo bora zaidi, na pia ni sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo sababu zote hizo zinanifanya mimi kuanzisha michezo. Lakini wakati wa kampeni pia vijana wengi ambao nilizungumza nao waliniomba nitakapokuwa nimechaguliwa basi nianzishe utaratibu mzuri wa michezo ili waweze kushiriki michezo. Kwa hiyo pia nilitimiza ombi lao ambalo niliwaahidi wakati wa kampeni kwamba baada ya kuchaguliwa nitaanzisha michuano mbalimbali ambayo itawafanya waweze kuwa bize, lakini itawapa ajira kupitia michezo.
Kabla sijakabidhi jezi, naomba nitoe pongezi na shukrani zangu za dhati kabisa kwa mbunge ambaye ameandaa michuano hii. Ni imani yangu kubwa sana kwamba wakati anawaza kuandaa michuano hii hakuwaza tu kupata timu bora na wachezaji bora. Amewaza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, amewaza ubunifu wa ajira ili vijana waweze kujiinua kiuchumi kupitia michezo, lakini pia amewaza wananchi wengine waweze kupata burudani, na akawaza pia michezo ni sehemu nyingine ambayo viongozi na jamii tunapitishia jumbe zetu mbalimbali, hasa kwa Tanzania ikiwa ni nchi yenye upendo, amani na mshikamano. Kwa naomba nimpongeze sana. Lakini pia naomba niwapongeze waheshimiwa madiwani ambao wameunga mkono juhudi hizi za kuhakikisha kwamba kwenye kata zao michezo inafanyika kwa kuzingatia sheria na kanuni, na hatimaye kupata zile timu ambazo leo zinacheza mpira hapa. Chama cha mpira ngazi ya wilaya tunashukuru sana kwa kusaidia kufacilitate namna njema zaidi ya kuona kwamba michezo hii inaweza kuchezeka kwa kufuata kanuni ili pasiwe pana mambo ya upendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chama cha mpira pia tunawashukuru sana, hongereni, endeleeni kusapoti mambo kama haya.
Niliyesimama mbele yenu naitwa Rose Tweve, mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa. Nichukue fursa hii kukushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuona umuhimu wa kuja kujumuika na vijana wa hapa Kilolo katika tamasha hili, na kipekee nikupongeze sana kaka yangu Mheshimiwa Nyamoga kwa kuona umuhimu wa kuwaunganisha vijana wote wa wilaya ya Kilolo tuweze kuanzisha hili tamasha la Nyamoga Cup. Lengo ni kuhakikisha kukuza vipaji mbalimbali vya vijana wetu na kuburudika, na niwapongeze sana wananchi wa Ilula kwa kuja kujumuika na vijana wetu, na sisi tutaendelea kushirikiana na wewe kuhakikisha tunawalea vijana hawa ili waweze kufikia malengo yao. Nawashukuruni sana, asante sana.